So that they can be registered to practice as doctors.
Na huku gavana wa Kisii Simba Arati akimteua Elijah Obebo kuwa naibu gavana baada ya kung'atuliwa kwa aliyekuwa gavana Daktari Robert Monda ambaye amekuwa mwenyekiti wa bodi ya utumishi wa umma kaunti hiyo tangu mwaka 2023 mwezi wa Novemba. Wycliffe Siocha ambaye ni mwakilishi wadi wa Ichuni sasa anamtaka gavana Arati kuzingatia makubaliano ya wakazi wa Kisii katika uteuzi wake. Siocha anaingia katika vitabu vya historia kuwa mwakilishi wadi wa kwanza kufanikiwa kuwasilisha hoja ya kumbandua naibu gavana nchini Kenya. Wawakilishi wadi wanatarajiwa kupiga kura ndani ya siku 60.
I'm the mover of the motion that was recently in the Senate, whereby I managed successfully to go in history as the first ever MC in the Republic of Kenya to have successfully impeached a sitting deputy governor. Actually now, upon the successful impeachment of the deputy governor, the Kisii County governor now, that is Paul Simba Arati, has got a maximum of 14 days to nominate and forward the name of his nominee to the Kisii County Assembly for purposes of to ignite now the recruitment process, because the name has been asked to be forwarded to the appointment committee, the person has to be interviewed, the person has, we actually public participation equally must be done, and that is a process that will be done within 7 days. So governor in his next nomination slot for the deputy governor, because this was negotiated before, it actually was reserved for the people coming from the clan called Abanyaribari. So governor will have again now to nominate a person from the clan of Abanyaribari. So we are expecting that that position was reserved for the people of Nyaribari, and governor now has to look from within that clan who befits to inherit his ousted deputy governor.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilisha.